Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Profesa Bishop Kayengela, mwanazuoni wa falsafa za kiroho Afrika. Unaweza ukanipata kwenye YouTube yetu ya Saa ya Uzima wa Roho kwa ajili ya kupata maudhui ya msingi, maudhui ya wanazuoni ambayo yana msingi wake katika Bible. Kama unavyojua kwamba mtakatifu wa kweli au mwenye haki, msingi wa maisha yake ni neno la Mungu. Leo nitakuwa kwenye ukweli huu ambao mimi nauita ukweli wa ajabu. Sasa nitangulie kwa kusema kwamba sitatumia sentensi ya hivi ndivyo asemavyo Bwana. Sitatumia sentensi ya Bwana asema. Nitatumia sentensi ya hivi ndivyo neno la Mungu linavyosema. Hivi ndivyo neno asemavyo. Ehe. Anasemaje? Kuna kitu ambacho Mungu amekuwa akinifundisha kupitia sauti yake ya neno, sauti yake ya neno, na kinaweza kikakufaa hata wewe ikiwa sikio lako lina uwezo wa kusikia sauti ya neno. Neno linasema ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu niwateteaye watu wangu. Mungu anatambulika kama Bwana Mungu awateteaye watu wake. Na hilo jambo hata Ayubu alilijua wakati anapita kwenye mapito mazito, anapita kwenye misukosuko ambayo kibinadamu haiwezekani kutatuliwa na kadhalika. Alisema neno moja, akasema najua hatimaye. Alianza kwa kusema mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama katika nchi na atanitetea. Hii inaonyesha kwamba Ayubu alikuwa anaelewa Mungu ni nani. Sasa yeye mwenyewe Mungu akajitambulisha, mimi ndimi Mungu niwateteaye watu wangu. Sasa unapofika hatua ukaanza kujitetea kwamba unatuambia huna Mungu au humjui Mungu, yaani hicho kitu nilikuwa najifunza. Yaani ikifika hatua, kwa mfano unajua nimebezi wapi kwenye kipengele cha maombi. Mara nyingi watu wengi, watakatifu wengi, maombi yao ni ya kujitetea. Maombi yao sio ya kumwambia Mungu kwamba ninaamini na kutulia. Sio ninaamini na kujitetea. Ninaamini na kutulia kwamba wewe ndiwe uniteteaye. Sasa unafika hatua unataka kujitetea. Maombi yako ni ya kujitetea. Yaani ni kama vile unamuonyesha Mungu kitu ambacho hakijui ili akijue. Ni kama vile unamwamsha Mungu aliyelala kwamba asimame akutetee. Ayubu yeye alijua kwamba kuna wakati Mungu atasimama na atanitetea. Sasa nimekuja kuongea na mtu wa Mungu hapa kwamba katika namna yoyote ulio nayo, hebu kamata neno hili na uamini neno hili. Mungu wako anaitwa Mungu awateteaye watu wake. Kamata sana neno hili. Narudia tena. Mungu wako anaitwa Mungu awateteaye watu wake. Kama wewe ni mtu wake, amini nakwambia, uko kwenye orodha ya kutetewa na Mungu. Shida ni vile utakapotaka yeye akutetee kwa wakati unaotaka, kwa njia unazojua na kwa namna unayojua wewe. Mungu afanye hivyo. Hebu fikiria hilo. Mungu anawatetea watu wake Ambao wanajua kusubiri wakati wa kutetewa na yeye. Fikiria jambo hilo kwa umakini sana.